Bwana, swala la kumfahamu Pembe, nadhani wote sisi tunajua Pembe kafahamika kwa namna gani, ni kutokana na kazi zake ambavyo alikuwa akizifanya, zikatupelekea hata sisi vijana wadogo tuweze kupenda mpaka tukajikuta tunafanya nao kazi. Kwa hiyo ni ucomrade kwenye kazi zake.
Tumeona mmejitokeza kwa wingi. Hii inaashiria nini hasa kwenye tasnia ya comedy nchini Tanzania?
Ni upendo, hii inaashiria upendo, ushirikiano, na sisi mara nyingi unaona umoja wetu anapokufa mmoja wetu au anapoumwa. Sisi kwenye mabirthday haya, si kwenye kumvisha mtu pete, tunaonaga hivyo ni vitu vya kwako wewe binafsi, umeviandaa una bajeti yako unaviweza. Lakini mara nyingi anapoumwa comedian, anapokufa comedian, ndio tunaona comedian wote wanashiriki. Kwa hiyo tasnia yetu tunashukuru Mungu, tuna upendo tu automatically, hauwezi kubadilika.
Okay, tumeona ya kwamba yule ambaye ametutoka ni mmoja wa malejendari katika sanaa hasa ya uchekeshaji. Je, kwako ana nafasi gani kufanya leo uwe hapa, au ulishawahi siku moja kutamani kuwa kama yeye wakati upo kinda unaibuka kwenye tasnia?
Nilisema ame-emphasize vijana wengi, na hata zamani mimi kwenye ukuaji wangu nimefanya naye kazi. Ni mtu pia ambaye amenisupport. Zamani nimefanya kazi kampuni moja mimi na yeye, ilikuwa inaitwa MT Production miaka hiyo ya 2000 kuanzia na 12 na kuendelea. Kwa hiyo nimekaa naye kambi nyingi, tumeshuti pamoja comedy nyingi nimeshuti naye kipindi hicho naitwa Kipupwe. Kwa hiyo ni mfanya kazi mwenzangu, yani imenigusa katika nafasi hiyo.
Okay, hawapo kambini, alikuwa ni mtu wa namna gani mzee wetu Pembe?
Anaga noma na mtu, sije kusikia anachagua chakula au labda unajua kuna wale wasanii wengine wanakuambia mpaka kitu fulani ndio nishuti. Yeye alikuwa ni asubuhi kushuti tushuti. Basi.
Pia taarifa hizi zimewashtusha wengi kama nasi pia tulivyoshtushwa. Wewe ulikuwa katika engo gani au ulikuwa mahali gani wakati ambapo unaambia bwana mzee wetu right now hayupo nasi?
Nilikuwa nyumbani. Nimezipokea nikiwa nyumbani. Nilipokea simu ya kwanza mida ya saa 8:08, nikaambiwa mzee Pembe anaumwa sana. Nikauliza yuko wapi, nikaambiwa yuko Temeke hospitali. Utaratibu upoje? Simu ya pili napokea ameshafariki. Kwa hiyo hapo kwa
Je, kuna namna yote wewe unaiona ambayo tasnia kwa ujumla inaweza ikafanya ili kuenzi kazi za wazee wetu au malejendi? Hata ninyi pia natambua kuna siku mtakuwa malejendi. Je, kuna namna yote unadhani mnaweza mkafanya ili kutunza hizi kazi zenu na historia yenu kwa ujumla?
sasa sina elimu kubwa juu ya hilo, nadhani hilo liko kiserikali zaidi, kwa sababu kuna kazi nyingine zinakuwa ni za msanii, zingine sio za msanii. Kwa hiyo unaweza ukasema naichukua kazi hii kuitunza, kumbe ina mikataba mwenyewe alisha sign. Kwa hiyo kwenye tasnia yetu unajua hivi vitu ndo tunakuwa kidogo kidogo. Kwa hiyo nadhani inshallah mambo yanavyozidi kwenda, nadhani kila kitu kitakuwa kiko poa. Lakini kwa sasa hivi sijui nini kitokee katika hicho ulichokiuliza.
Pole sana, pole sana msiba.
Bana, asanteni sana ndugu zangu.
Nashukuru.
Asante.